Karibu mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai. Dadangu, ndugu yangu, popote ulipo, karibu katika channel yako ya Hizb al-Masih, the Gospel of Jesus to the Muslims. Ni mimi wako Ibn Said, ukipenda kwa urefu Ismail Ibn Said, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wenye furaha ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Hebu tupate kibali ndipo tuendelee na fundisho hili. Waishie mahala pa juu, mfalme wa falme asiyeshindwa. Nasema ni asante kwa sababu siku zote unabaki kuwa ni Mungu. Zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Popote ambapo utaona, unaona, mfalme nitatereza, ulimi wangu usiukubali kutamka lolote hilo. Naomba uniongoze mtizamaji, msikilizaji, mpe wasaa mzuri na Roho wako Mtakatifu amkumbushe kila linalofaa, lile ambalo halifai katika mawazo ya waja wako. Mungu usilikubali kupenya kabisa. Asante kwa muda huu, jina lako litukuzwe Mungu wangu uliye hai. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo nimeomba, amen. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Jana usiku, ilikuwa usiku, ilikuwa saa ngapi vile? Kwa jioni jioni vile, katoa mkanda wa kichwa kinasema Wakristo tusipochunga tutashindwa. Lakini kama ilivyo kawaida, wakati mwingine network inakuwa na balaa. Nilipoangalia nikaona haujatoka vile vizuri. Najitahidi sana, ingawa mitambo yangu si mizuri, lakini najitahidi sana kutoa kitu ambacho anga, elewa lugha, anga kitaweza kutizama kidogo kisikutatize, lakini siwezi nikafikia ubora. Sasa mkanda ni ule ule, narudia mazungumzo yale yale, pengine nitaongeza ama nitapunguza, lakini naomba Mungu nisipunguze bali niongeze. Wakristo tusipochunga tutashindwa. Neno hili kulingana na wasomi wa kisasa wa Kristo, unapolitamka wanaona kama kejeli, lakini wale wenye kuongozwa na Roho wa Mungu hasa wanajua kweli hilo neno lina uwezekano. Ni kana kwamba vile mfano wana wa Israeli wametoka Egypt, Mungu kawatoa Misri, walijua vizuri watafika Kanani wote, walikuwa na furaha. Wakafika jangwani, wakaanza vituko baada ya kuvuka bahari, vituko vikaanza. Mungu akawaonya, Mungu akawaambia, Mungu akasema hivi. Mwisho sote wa Kristo kwa Waislamu tunafahamu kwamba watu wengi sana hawakukanyaga Kanani, walikufa. Na walipoingia pia Mungu akawekea mipaka, akawaambia hivi, hiyo ni nchi ya ahadi, mtakula vizuri, asali nini, ila hili msiguse, hili msifanye, nendeni hivi katika himaya hii, katika mipaka hii. Mkikosa kufanya hivyo, mtatawaliwa, hamtakuwa na amani, mtapigwa, mtakuwa watumwa. Mpaka leo hii ninavyozungumza, taifa lililokuwa teule, na hili pia Wakristo wengine hawataki kulisikia nikitumia past tense, taifa lililokuwa teule la Israeli, kama si neema na kiapo cha Mungu, hapangekuwa na taifa linaitwa Israeli. Lakini kwa sababu Mungu hangeweza kumaliza Israeli yote, lakini wa madamu wakakata kuenenda katika zile amri na sheria, basi moja kwa moja kila kukicha, sijui kama kuna kabila, kuna taifa limewahi kupata misukosuko kama Waisraeli, sijui wasomi wanaweza mkanisaidia. Sasa jiulize, vipi ni teule lapendeza, hii misukosuko inatoka wapi? Mungu angelilinda. Mungu alibaki na kitu kimoja kwa Israeli, haweza akaliangamiza lote, kwa sababu ni kiapo, ni ahadi. Lakini mengine Mungu kashawacha kwa sababu walimwacha Mungu. Kumbuka neno moja, wakasema damu yake huyo Yesu ewe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ni kidokezo tu, Ni kidokezo. Ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo, watu wengi hupenda maneno mazuri na watu wengi wanaweza wakashindwa, huyo Ismaili vipi katika usemi wake mwingi yeye hupenda tu, ni kana kwamba maneno yake yanakuwa ni kama si laini laini. Ukiwa na hayo mawazo ya kuzoea maneno laini laini, maneno mepesi mepesi kila wakati, wewe utakuwa kundi moja na hawa. Kitabu ni cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 30 aya yake ya 10. Isaya 30 aya yake ya 10 nasema, wawaambiao waonaji msione. Waonaji zamani Mungu alikuwa na watu wake waliokuwa nashika amri na sheria zake, waliokuwa najiepusha na dhambi ya sampuli yoyote. Ingawa mwanadamu si mkamilifu, lakini mengi Mungu aliwasaidia kuiepuka. Wakawa Mungu huwaonyesha maneno ambayo hayajatokea, ili yakitokea wale watu wasiseme hatukuambiwa. Sasa hawaonaje kutoka kwa Mungu wakawa wanatoa onyo kuambia wale watu waliokuwa wanapinga Mungu na maagizo yake kwamba jameni, tumeonyeshwa jambo hili litakuwepo. Wale watu ambao walikuwa ni wapinzani wa Mungu wanawambia hawa waonaji, wanawaambia nini? Wawaambia waonaji, msione, msione bana, nyie mumezidi. Mkiona baya mwatuletea, mkiona balaa mwatuletea, mmeona. Mkifanya hivi tumeona, mkifanya hivi tumeona. Tafadhali basi imetosha, msione, hatutaki maoni yenu. Wale wanaotumwa na Mungu kuwaonyesha hawa kwamba kuna adhabu, kuna mateso, pana balaa inakuja, tengenezeni mambo yenu. Wale wanaopenda ulimwengu, wanaopenda kutafuna ulimwengu, kugandamana, wanaambia wewe msituambie tumechoka. Yaani nyewe mkigeuka tu, Mungu ametuonyesha. Mkigeuka tu, basi msione. Na mkiona msituambie. Wanazidi kuambia, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Twambieni maneno laini, hubirini maneno ya kudanganya. Biblia ni kitabu cha Mungu, kimenakili mambo mazito. Watu wanasema jameni, huu unabii mnaotuletea huu, tafadhali, huu unabii unaumiza, si mzuri huu, unatukana watu, sisi hatuutaki. Nyinyi manabii pamoja na waonyaji, basi imetosha, huo unabii wenu wachaneni. Point natafuta hiyo aya kwamba watu wana ambao hawataki maneno ya Mungu na wanajifanya ni watu wa Mungu hawapendi maneno mazito. Maana Biblia inaweka kigawanyo. Ukisikia mtu yoyote yuwakwambia ni mtu wa Mungu, lakini unapompa maneno mazito na si ya matusi ya kumwelekeza, asema bwana yeye wamezidi, huyo mtu jua yuwajifanya. Wanawambia wale manabii wa Mungu, waonyaji wa Mungu, msituambie tumechoka. Hayo maneno yenu waambieni wake zenu, watoto wenu. Bwana, mgeuka unabii mzito. Leo hivi achana na hao watu, washakufa, washondoka. Je, makanisani mwetu hujagundua kwamba watu hawapendi kuambiwa maneno mazito? Je, hujalibainisha hilo ama nabuni maneno ambayo hayapo? Je, hujajua kwamba ukenda pahala kuhubiri ukatumia maneno ambayo ni mazito lakini yana urekebishaji, utaambiwa nini? Kama aliyekualika ameyasikiliza hayo maneno ambayo kwake ni mazito, na alikupigia simu yuwajua toka wapi, wakati wa kuondoka itabidi akuulize watoka wapi wewe, umbali wake, wamekutumia nauli ya pesa ngapi, Unkuja na gari ya kudrive ama unkuja na nino na matatu? Kwa sababu umetaja maneno mazito ambayo hayo maneno uzito wake si matusi, ni marekebisho, kurekebishana. Watu hawapendi. Lakini nakwambia kama wewe kweli wahudhuria kanisani, kanisa lako lolote, angalieni vile utakavyoalikwa, mhubiri atakavyoalikwa, mhubiri yote, kisha akafika pale ama afike pale aanze kutoa ukatuni wa kuchekesha, maneno ya ukatuni ya kuchekesha. Ebu angalia vile atakavyopokelewa. Kila akitoa ukatuni makofi yanapigwa, kila akitoa ukatuni haleluya kubwa zinapigwa, kila akitoa ukatuni, natumia lugha hii, kila akitoa ukatuni watu wanasema leo amehubiriwa. Anasubiriwa mlangoni. Naam, anasubiriwa mlangoni. Nakwambia, pastor, mwinjilisti, sijui majina leo wametulisha. Kawalisha nini? Kucheka, kufurahi, kuenjoy. Kwa sababu ndivyo shetani hupenda. Hapendi watu wa Mungu wamege maneno ambaye yatawachoma ili watubu. Anataka tu maneno laini laini. Ukitoka pale ukiuza vipi, ndo naona imani za watu asilimia kubwa zinakwenda chini. Hazipo, hazipo, hazipo. Na ukijaribu kulazimisha hayo maneno, utatafutiwa jina ambalo litakusababisha hilo jina usiitwe tena katika kanisa lolote, ila kanisa la baadhi ya wale ambao ni wateule wa Mungu. Nafikiri nielewe. Ndo kwa sababu nasema huenda mtu akashindwa. Kwani nasema tusipochunga Wakristo tutashindwa, tutashindwa. Na Wakristo hawataki kusema hivyo. Ukisema hivyo utasikia, baba, katika jina la Yesu Kristo hatuwezi kushindwa. Wewe ni nani unadanganya watu kwamba hatuwezi kushindwa? Basi Biblia na uongo. Hatuwezi tukashindwa kama tutarudi katika Biblia. Sasa sikiliza vile ambavyo naomba kudondoa neno hili. Biblia ni neno la Mungu. Yesu Kristo aliye hai anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 13 aya yake ya 34 na 35. Naomba nisikize. Sikiza andiko ile. Na si kwamba hulijui, walijua. 13, 34, 35. Yohana anasema Yesu Kristo aliye hai, amri mpya nawapa, mpendane ninyi kwa ninyi, mpendane nanyi mpendane, samahani, mlivyo, samahani kidogo. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hayo hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Hapo sasa ndio tutakuja kushindwa. Hapo ndipo Yesu anatamka amri mpya nawaachia, kama vile nilivyowapenda mimi, bila kuwabagua, mchafu kwa kung'ara. Mpaka Mafarisayo wakasema huyo hukala wenye dhambi, huyo si huyo akutoka kwa Mungu, anakaja na watu wenye ukoma. Hamna bwana. Kama mimi nilivyowapenda Yesu Kristo, nkaacha utukufu wangu niliokuwa nao kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, vivyo hivyo na nyinyi mpendane. Ndipo watu watajua basi hawa ni wanafunzi wa Yesu, hatuwawezi. Waswahili wana msemo wao mzuri tu, wanasema hivi: umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Naam, kama Waswahili wanasema hivyo. Sasa amri hii shetani anaijua vizuri, anaifahamu vizuri, yajua vizuri kwamba hawa Wakristo wote kando na madhehebu yao kwa wingi, maana tusidanganyane, Wakristo tuna madhehebu, ndio ukweli. Kando na madhehebu yao, wakiifata amri hii, basi moja kwa moja watapendana, na wakishapendana watakuwa na umoja. Wakishakuwa na umoja hakuna atakayewaweza. Na hivyo ndivyo ilivyosaidia mitume. Walikuwa na mambo yao ya kupitana pitana, ya tafsiri mbalimbali, ya kuelewa neno fulani kama wasomi wanavyojua, lakini halikuwapelekea hilo neno wanalopitanialo katika ufahamu wagombane, watete, watukanane. No, waling'ang'ania sana kudumisha umoja. Sasa kwa sababu tumekosa umoja, tukatengana, ninakwambieni watoto wa Mungu, asilimia kubwa tushashindwa. Ndio kweli, asilimia kubwa tushashindwa, na asilimia iliyobaki tusipoiziba mapema tutashindwa. Lakini swali linakuja, ni kitu gani sisi wa Kristo kitatupatia kuwa na umoja? Ni kitu gani? Nini hasa lile ambalo linaweza likatufanya tuwe na umoja ili tusishindwe? Pindua akili kidogo kwa marafiki zetu wa Kiislamu. Wana madhehebu 70 na kitu, lakini wana umoja mkubwa. Kando na kwamba wanauana, si kwamba hawauani. Shia kwa Sunni wameuana muda mrefu, historia nitaileta. Lakini wana umoja, wanapendana. Kwa nini? Hata wakiuana, wakifanyaje, wakitukanana, wana mambo ambayo yanawaunganisha. Sasa hayo maneno yanawafanya anytime, kila wakizozana wanajipata wako pamoja, kila wakorofishana wanajipata wako pamoja, wanajikuta wako pamoja. Sisi Wakristo ni kitu gani kitatufanya tuwe na umoja? Hebu kidogo nikudondoe kidogo ya Waislamu kwanza, yanayofanya wao pamoja, ndipo tujiulize sisi Wakristo. Number 1, Waislamu wote dunia nzima wana kitu kinaitwa arkanul Islam khams, nguzo za Kiislamu ni 5. Hizi nguzo hakuna Muislamu anayezipinga, hata kama Shia wataonekana wana utofauti wa aidha ni kutafsiri wakapata nyingine, lakini kiuhalisia ni 5. Wacha nichukue kitu ambacho kinaeleweka kwa haraka. 5. Hizi nguzo 5. Ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah, ni kushahadia, ni kutamka kwa ulimi, kukiri kwa moyo kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad, na Muhammad ni mtume wa Allah na mja wake. Nguzo hii Muislamu yoyote wa dhehebu lolote inamuunganisha. Nafikiri unanipata. Nguzo ya pili katika nguzo za Kiislamu, ya pili, wa iqamu swala, kusimamisha swala. Hii nguzo hakuna Muislamu ambaye ataipinga. Wafanye vituko vyao itawakutanisha, wafanye nini itawaunganisha, wafanye nini itawapatia umoja. Wa iqamu swala. Muhindi akitoka India akija hapa atamswalisha Mdigo, atamswalisha Mgiriama ambaye ni Muislamu, maanake inawaunganisha. Na maneno yale ya swala ni yale yale tu, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kama pengine ataongeza qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad mpaka mwisho. Inawaunganisha. Atoke Saudia, atoke Nigeria, atoke Masri, itawaunganisha. Nataka sasa unifuatilie, kisha unipatie wewe Mkristo ni nini tumekosea cha kutuunganisha, na Biblia iko very clear. Nguzo ya tatu, wa itau zaka, kutoa zaka. Hii naye inaunganisha, hakuna Muislamu anayepinga kutoa zaka, inawaunganisha. Ya swala, nirudi kidogo nyuma ya swala, hata kama Shia wataunganisha swala adhuhuri wa swala la asri, magharibi wa swala na isha, bado ni swala tano za kuwaunganisha. Ya nne, ya kwanza ni shahada, ya pili swala, ya tatu zaka, ya nne saumu Ramadhan, ni kufunga mwezi wa Ramadhan. Hii naye hakuna anayepinga, dhehebu lote la Kiislamu inaunganisha, liwe dhehebu gani, liwe suje Ahmadia, wanaswali pamoja.
Wanafunga mwezi ule ule shahr Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, wanafunga. Wewe sema oh, wanabadilisha kula, oh, sijui wanakula tu, wanajizuia kula mchana tu. Wewe Mkristo ukifunga, wewe funga yako unayofunga, mbona unabeba lita 2 za maji? Hiyo ni funga gani? Ah, sawa, wao wanajizuia kula mchana, sawa, wanakula usiku. Wewe ukiwadharau wao, jambo ambalo linawaunganisha, wewe Mkristo unafunga funga gani ya kuunganisha dunia, ya kutuunganisha? Unafunga na huko unamimina maji mdomoni unakunywa. Tuogope Mungu. Nguzo ya tano, hijju libaiti man istataa ilayhi sabila, kwenda kuhiji kwa yule mwenye uwezo, kwenda Maka. Inawaunganisha wa madhehebu yote. Hizi tano za Kiislamu tayari tumeona kwamba ile aya ya Qur'an sema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikane, inawaunganisha. Sisi tuna zipi? Ndio nataka uelewe. Tunapingana na kitu, tunawapiga Waislamu, sio kwamba tunawapinga, tunawataka wahubirie, lakini wanawatasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, wanakushikamana katika kamba ya Allah, na ni vigumu sana. Ndipo naona ni vigumu kwa Mkristo ama kwa mtu yeyote kutaka kuvunja ngome hii, maana vipo vitu vya kuwaunganisha pamoja ili waweze kumpinga yule anayewapinga. Tumemaliza nguzo za Kiislamu tano, twende katika arkanul imani, nguzo za imani bado zinawaunganisha sita. Hizo ni sita za Kiislamu, ni saba, tano za imani sita. Kama kuna dhehebu lituongeza ongeza bado ni sita. Hii nataka elewe, zitawaunganisha. Ya kwanza katika arkanul imani ipi? Atu'minu billah, kumwamini Allah, wa malaikatihi, malaika wake, wa rusulihi, mitume wake, wa kutubihi, vitabu vyake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Atu'minu billah wa malaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa qadarihi sharri wa khairihi min Allah. Nguzo sita: kumwamini Allah, malaika, kuamini mitume, kuamini vitabu, kuamini siku ya mwisho, kuamini kadhara, kwamba mabaya na mazuri Allah anayajua yanatoka kwake. Hapa nimetamka kwa haraka hilo neno la qadara. Oh, nafikiri nimeelezea katika kile kitabu ambacho jana nilikuonyesha, vitabu vyangu ambavyo kama umenunua, nimeeleza sana mambo ya kiasi. Kwa hiyo maneno yote ninayozungumza. Sasa nguzo tano na nguzo sita zote zinawaunganisha madhehebu yote, kwamba ni mengi. Hata wakigombana utapata wako pamoja, wako pamoja. Kwa hivyo itapata yale makali yanapungua. Sasa kinachobaki wao ni kusukuma gurudumu la watu kutoka katika dini zingine kusilimu. Swali la msingi alina mzaha, tunazungumzia wokovu. Sisi Wakristo ni nguzo zipi za kutuweka pamoja? Maana kila kitu kina nguzo. Naam, misingi, dunia ina msingi, kila kitu. Nguzo gani? Tuseme hivi, lile ambalo lingetuunganisha mfano ni zile amri kumi. Amri kumi huenda zingetuunganisha, lakini haziwezi kutuunganisha kwa sababu kuna wale wanaamini kwamba hatuko chini ya sheria, na hiyo tafsiri ni kubwa, tuko chini ya neema. Lakini huyu anayesema hivyo hawezi akaiba. Na kwa nini asiibe? Anarudi katika amri, usiibe. Tuko chini ya neema, hata zini. Kwa nini? Ni amri. Tungezikamata pengine zingetuelekeza elekeza kuwa na umoja, lakini tushazipa tafsiri ya kila mmoja anavyotaka, haziwezi. Yesu anasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Leo inafika pahali ukaenda kuhubiri kwenye mkutano, debate, mhadhara, unahubiri masaa matatu, masaa manne, Wakristo wamejaa, wanashangilia kumwinua Yesu Kristo, unamwinua Yesu, unamtangaza. Ukimaliza mkutano kufunga hivi, Watu wanakusubiri pale, wawili, mmoja, watatu, wanakuuliza vipi, habari yako Ismail? Samahani, wewe ni kanisa lako ni lipi? Hivi jamani, wa Kristo ndo kurogwa huko? Yaani wewe huone kutangaza Yesu vile nimemtangaza, bado kwanza hilo halikutoshi. Tuogopeni Mungu. Na kwa bahati mbaya ukamtajia kanisa ambalo yeye halipendi, kama alikuwa na kusudio la kukupa nauli, maana sisi wahubiri tunapitia mazito, hata nauli mara nyingi tutashindwa, basi utabaki wewe na Mungu wako. Utabaki wewe na Mungu wako. Kwa sababu gani? Tumegawanyika. Leo ukasafiri kutoka hapa kwenda nchi fulani, unaweza ukakaa mwezi, mwaka bila kuingia kwenda kufanya ibada kanisani. Si lazima kanisani, lakini vizuri, msikose kukutanika. Si lazima, lakini vizuri. Kwa nini ukose kwenda ibadani? Hujapata kanisa la kwako. Hujapata kanisa la kwako. Na sasa wacha kanisa la kwako. Hapa ni parefu. Ndani ya kanisa lako wewe unayetazama, ndani ya kanisa lako. Kanisa ni moja. Kanuni ya kanisa lenu ni moja. Kanuni ya kanisa lenu ni moja. Lakini ndani ya kanisa hilo, na hili nitalizungumza bila wasiwasi. Shetani akaona lo, ili kanisa likipendana hili nitaumia, ile amri wataitekeza. Anafanyaje? Akapasua vikundi vikaundwa. Kuna kikundi cha Wajaluo ndani, kuna kikundi cha Wakisii, kuna kikundi cha Wakikuyu, kuna kikundi cha kabila fulani. Sasa ole wako kama kabila yako ni chache kwa hilo kanisa, utaji hapo na kuacha wewe na Mungu wako. Na hivyo vikundi inafika pahali kwamba sasa kuna vikundi tuchukulie kwamba vya madhehebu yote, vya makabila yote, kanisa moja, lakini hilo kundi, kikundi hicho lazima uchangie kitu. Usipochangia ukapatwa na msiba, hawatakusaidia. Hawatakusaidia. Sasa wanaona fahari maendeleo sana, si maendeleo. Wamo watu kanisani ambao hawana uwezo mnavyofikiria, hawawezi wakachangia chochote, lakini imani zao wamejitolea sana kumtumikia Mungu. Ina maana akipatwa na balaa, wanaangalia katika kile kitabu cha kundi, anasema huyo bwana. Sasa unabaki wewe na wale wachache ambao wanajua huyo ni mtu wa Mungu, hebu tumsaidie. Tumefikia wapi sasa? Je, hayo naongea ni ya kubuni? Hayamo? Yamo. Kanisa lile ile, kanuni ile ile. Sasa tuchukulie hivi, tuanzie kwamba ukimuuliza Mkatoliki nguzo za Ukristo, nguzo, amri zinazo zitusaidie tusimame imara na umoja. Ukamuuliza mfano, nimeanzia katika dhehebu la Katoliki, Wakristo wenzetu wale, watasikia atakuletea kanuni ya kanisa, utaratibu wa kanisa. Wachana hiyo. Sasa niguse hapa katika SDA. Nasema kitu kipo SDA. Jamani, ni kitu gani kitaweza kutuunganisha na Wakristo wote? Utatolewa kanuni ya kanisa. Ni vigumu sana watu kukutolea ndani ya Biblia. Manake kama sote tutafata Biblia, madhehebu yote, tutakuwa na umoja. Tutakuwa na umoja. Mimi sipinge kanuni, mie nani pinge? Lakini tungefata nini? Biblia. Ndipo naona kanuni nyingi za kanisa zinafanyiwa marekebisho na kutungwa zingine baada ya muda. Hapa najua huenda nikapewa tafsiri ya kusema napinga kanuni. Wewe ukinipa hiyo tafsiri nitaipokea. Kwani mdomo si wa kwako? Lakini nataka unielewe kwa nini tuache Biblia tuandike maneno ambayo yanazidi. Ndio naona wakati mwingi watu wengi hukumiwa kwa kutumia kanuni. Ukifutwa ushirika, hutafutwa kwa mujibu wa Biblia. Ni vigumu, utasomewa tu baadhi ya verses.
kutoka ndani ya Biblia. Lakini ukika vizuri kuzikagua nolinganishe aya hii na hii, huenda hungefaa kufutwa. Lakini utasikia tumekufuta kwa ajili ya kanuni ya mwongozo wa kanisa letu. Tutashindwa Ukristo tusipokuwa na umoja. Kanisa sasa la wale wenzetu ambao makanisa mbalimbali, mfano nimetaja mawili, Katoliki, SDA, makanisa mbalimbali. Watanzania wanapenda kuita walokole. Kila kanisa lina kanuni kulingana na mwanzilishi wa hilo kanisa, bishop wa hilo kanisa. Sasa ndikafika pahali sasa kila kanisa linaona hili ndilo kanisa la Yesu alilozungumzia katika kitabu cha Mathayo, nafikiri sura ya 18. Kila moja anajua ni hapo. Ama katika Mathayo 16 pale anasema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kila kanisa na linajifaharisha kila kanisa kwa sababu ya kanuni waliojitungia. Ni vigumu kujifaharisha kwa kutumia Biblia. Sasa mimi naomba hivi, mfano tu kitabu cha Waefeso, mfano tu Waefeso 4 tuanzie 4. Waefeso 4 tuanzie 4. Panasemaje? Panasema mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Hayo maneno si maneno ya babu yangu. Ni ya Yesu Kristo kutumia mtumishi wake. Mwili moja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja, tumaini moja la wito wenu. 5, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Hivi hata ukiangalia, si hapo kuna nguzo hapo za kuweza kutuunganisha? Hapa hapo ukiangalia tu. Amri 10 zile shamalizana nazo hizo, tushazipa tafsiri za kwake, kila moja anaipa tafsiri yake. Tunaishi kwa neema, lakini ukiiba unahukumiwa kwa zile amri. Umezini, umevunja amri. Sasa kama ni neema, najua mtu anasema hujui tafsiri ya neema, sawa, ni mada ndefu sitaki kuigusia. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. 6, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Ubatizo moja, imani moja, Bwana mmoja, Mungu moja, mwito moja. Bwana moja, Mungu moja, imani moja, ubatizo moja, mwito moja. Hizo ngapi? Shetani akaona, ai, hii nazo wakizifata hizi watakuwa na umoja. Jamani, kila kanisa libatize kulingana vile zinavyoona. Kila kanisa. Jana juzi niwaambia kuna mkanda huko kwenye YouTube unaweza kuangalia. Wakristo walienda mkutano. Wana mkutano, Muislamu akauliza swali. Ubatizo wa Yohana ni wa maji ni ondoleo la dhambi. Hawa watoto wadogo wanapobatizwa wanaondolewa dhambi gani? Wametenda dhambi gani ndio wabatizwe ili waondolewe dhambi? Muislamu yuauliza. Mkristo akasema, mwalimu wa Kikristo nafikiri alichukua katika kitabu cha Matendo ya Mitume akasema, akanukuu kuthibitisha, nafikiri Matendo 2 kiasi kama hicho, akuthibitisha kwamba watoto pia wanafaa kubatizwa. Pale pale kwenye comments zilizokuwa zinatumwa, ukiangalia mtandao, Wakristo wanamkosoa kwamba hapana, watoto hawabatizwi. Pale pale kwa mkutano huo, pasta mmoja ambaye alionekana anazungumza, anajua baadhi ya nukta katika Kiyunani, baadhi Kiyunani ama Kigirika nini, akasema ubatizo ni kana kwamba na Anaona ubatizo wa maji si kitu cha muhimu sana. Waislamu akasema takbir. Pastor ni kama akapaniki kidogo, akajirekebisha, lakini kuna kitu kimeingia. Wakristo wale wale, majibu tofauti. Je, hatutashindwa? Jamani, tuelewane, hatutashindwa. Kama hatutashindwa basi niswame, lakini swali, hatutashindwa. Biblia inasema imani moja, ubatizo mmoja, kama vile mlivyoitwa katika tumaini moja, Bwana moja, Mungu moja. Unakumbuka wakati wa Paulo palikuwepo na shida ilikuwa inazuka. Mimi ni wa sijui Apollo, mimi ni wa Apollo, sijui wa nani, mimi wa Paulo, sijui nani. Paulo akamwambia wewe wewe wewe. Je, Yesu amegawanyika? Nakumbuka hiyo aya. Mitume walizuia sana mgawanyiko. Na sijasema watu wasikumbushane na nitumie lugha kukosoana ama nitumie lugha ya kurekebishana. Kanisa hili linaweza likawa linakwenda kinyume na utaratibu wa Biblia. Tuna haki, mna haki watu wa kanisa hili kuwarekebisha wenzenu, lakini lugha ya kuwarekebisha hawa isije kaleta mtafaruku mkubwa, maadui wakapata nafasi ya kupenya. Sijasema wasirekebishane, no, hapana. Lakini kwa nini tunavunja huu umoja? Na imani ni moja. Ina maana tunaonyesha kwamba kama si hivyo tunapinga Biblia, na tukipinga Biblia, narudi pale katika pointi yangu, tutashindwa. Wanafunzi wa Yesu Kristo siku moja wanatembea tembea katika pilika pilika za kuhubiri na kutoa mapepo. Wakaona mtu anatoa mapepo, anaponya mtu kwa jina la Yesu, hawamjui. Na ndani kuna Petro ambaye yeye alikuwa akose upanga, nadhani kidogo angepita na sikio. Wanakwenda kwa Yesu, anamwambia tumekutana mtu ambaye hafatani na sisi, na anataja jina lako, toa pepo. Yesu akawaangalia, ashajua, akamwambia haya, mwache, asiye kinyume chetu yu upande wetu. Ni kisa tunakijua. Maana yake nini? Kama Yesu angetamka neno ambalo linamkashifu yule, basi Petro wangemalizana naye Yesu vizuri, wapige vichochoroni, wamwendee, ambie kuanzia leo ni marufuku kutaja jina la Yesu. Wewe haumo katika hesabu ya wale 70 ama 12. Tunaelekea wapi wa Kristo? Leo imebaki kanisa hili likiandaa mkutano. Angalia, kanisa hili likiandaa mkutano linaona fahari mpaka wanasema tuite nani ambaye ni mhubiri atakomesha kanisa lile. Wanamwita mhubiri, wanamwambia tumeweka karibu na kanisa hili, kwa hivyo toa vitu. Na mhubiri kwa sababu anataka sifa, napiga tai nzuri, anakwenda. Kwa hivyo hata mhubiri Yesu anakomesha lile kanisa. Waislamu wanapita pita tu, wako tu, wanasema oh, hawa kumbe wanatukanana hawa, basi tufanye hivi, wakimaliza tuweke mkutano. Kuna rafiki yangu moja, nikimalizia tuwe na umoja wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, na turekebishane, tukosoane. Huo ndio ukweli. Kuna rafiki yangu moja alikuwa kwenye mkutano akafundisha somo fulani. Wakristo wote waliokuwa wamehudhuria walikuwa ni madhehebu mbalimbali. Wote akawasafirisha akawaweka motoni. Wote kwa mahubiri akawasafirisha wote wakaingia motoni. Baada ya kuwaweka motoni akasema naomba kuona mikono ya Wakristo. Wale wale aliowaweka motoni wakainua mkono. Sorry. Wakainua mkono. Amewaweka motoni kwa maneno, akawatoa. Aki Mungu atuwe radhi. Wakainua mikono. Wakasema, akawaambia Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Wakasema amen. Sasa wametoka motoni, sasa wanamsifu Yesu. Akasema naomba Wakristo walioko hapa msimame na kazi ya Mungu.
Lakini kuna kitu kinaitwa hekima. Kwenda mbio, kitambaa changu sijui kiwapi maana. Samahani sana. Yaani wewe umewaweka watu motoni mara sio Wakristo kwa sababu si wa kanisa lako. Hawafuati kanuni ya kanisa lako. Sawa, hawafuati Biblia, umeweka motoni. Kisha pale pale ukawachukua ukawatoa motoni. Ukishawatoa motoni, sasa nawaambia wasimame na kazi ya Mungu na Mungu atawabariki. Sasa nauliza, wakishakupa zile senti utawarudisha motoni ama utawaombea? Hapo nafikiri mtizamaji, Wakristo tu sisi hasi wajinga. Tumieni akili, msiwe mashabiki, msiwe wafuasi, msiwe wafuasi, muwe wanafunzi wa Yesu. Muwe na cheo cha ufuasi na mzidi kuwa wanafunzi wa Yesu, mtang'amua mambo. Msishabikie tu kila kitu. Hapana, mtapoteza akili. Mkristo si mjinga. Pima maneno, tuwe na umoja na turekebishane katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tutashindwa na Waislamu tukiendelea kwa tabia hizi. Nini tumekosea? Bishop, watumishi wa Mungu, turudie katika Biblia, tuelekeze washirika katika Biblia. Kanuni zinasaidia kurekebisha na mambo mengine, lakini mwaonaje tukishikilia Biblia? Tuambie hili ndilo Biblia inaamrisha, ila sisi hatufanye tu, itasaidia watu kuwa na umoja na tutamshinda adui. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante Jehova, umenipa wasaa, umezungumza na watoto wako, naomba wabariki. Walituachia kwamba umoja tuwe nao sana, umetuhusia sana Jehova. Ziko aya nyingi, nimetoa tu mbili tatu. Naomba utupe umoja, utupe nguvu, na wote ambao Mfalme tunakwenda kinyume na Biblia turudishe katika zizi lako. Naomba watoto wako wanapopumzika, wanapofanya jambo lolote, uwe nao, niongoze, shikilia imani yangu Jehova, maana dunia hii ina mambo mengi. Kuwa na mimi siku zote na kuwa na watoto wako wote wanaokutafuta. Futa machozi ya watoto wako Jehova, ni katika jina la Yesu nimeomba, amen. Tukutane wakati mwingine na Mungu atujalie, amen.